Hii kampeni ya mwanafunzi mmoja mti mmoja. Kuanza kwa kampeni hii sio swala geni. Utakumbuka kwamba Desemba 21 mwaka 2017, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua rasmi kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Lakini pia wakati wote tangu kipindi hicho yamekuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, lakini pia na hata kwa maana ya wilaya Chamwino, mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Vumilia Nyamoga amesisitiza hilo, na mimi kwa nafasi yangu kama afisa tarafa nikiwasaidia wakuu wangu hao, lakini kwa maana ya umuhimu wa majukumu yangu katika eneo langu, moja kati ya vipaumbele ambavyo nimeviweka ni pamoja na kuhakikisha kwamba ninakijanisha tarafa ya Itiso ikiwa ni sehemu ya mchango wangu kwa nchi yangu, kwa mkoa wangu na wilaya yangu. Na tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2020 rasmi tulizindua kampeni ya mwanafunzi mmoja mti mmoja, na hakika tulifanikiwa kupata miti kwa hatua ya kwanza takribani 9,030. Na miti hii pengine kwa upekee nitoe shukrani kwa TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania, ambao waliwezesha swala hili, lakini pia tunao wadau kwa sababu miti nimechukua jiji la Dodoma na kuleta katika tarafa ya Itiso takribani kilomita zaidi ya 90 unaweza kuona. Kwa hiyo ninao wadau kama kampuni ya China Dragon International Company Limited. Hawa ni wadau katika tarafa yangu ya Itiso, waliwezesha usafiri huo, ninashukuru. Lakini pia nipongeze mapokeo ya viongozi mbalimbali na watumishi ninaofanya nao kazi katika tarafa ya Itiso, watendaji wangu wote, lakini pia maafisa wa elimu wa kila kata, walimu kwa ujumla, lakini pia viongozi wote wa serikali za vijiji na wananchi kwa ujumla wamepokea jambo hili kwa mtizamo chanya, lakini pia na wanafunzi. Kwa hiyo swala hili tulilenga hasa kwa hatua ya kwanza kuelekeza miti kwenye shule za msingi na shule za sekondari. Moja, kuwafanya kwamba wawe na mtizamo hawa wanafunzi ambao bado ni vijana wadogo. Ukitizama sasa hivi mwamko wa kuyaona mazingira kwamba ni kitu muhimu umeanza kupotea kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo nikafikiri kwamba ni muhimu sana kuelekeza nguvu kwa wanafunzi hawa kadri wanavyoendelea kukua, wanavyoendelea na masomo, swala hili la mazingira pengine waweze kulipatia kipaumbele. Na swala hilo kwa kweli nishukuru Mungu, tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Lakini pia wanafunzi hawa tunataka angalau kila mwanafunzi au wanafunzi kadhaa kuwa na miti ya kuiangalia. Kwa mfano, mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliyeingia anapopata mti, ndani ya kipindi chake cha miaka 4 atakuwa na jukumu la kusimamia ule mti. Na swala sio kupanda tu mti, ni pamoja na kutunza mti. Kwa hiyo nimehimiza pia kwa shule zote kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na vilabu vya mazingira, ambapo pia jukumu lake, moja kati ya jukumu la msingi ni hili, kuyatizama mazingira, kupanda miti, kusimamia, lakini kutengeneza ile hulka ya wanafunzi kuona umuhimu wa mazingira. Na sambamba na hilo ninashukuru sana kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri na watu wengi wamepongeza hili na wamenitia moyo, kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji utashi, lakini pia nia na kuamini kwamba kile unachokifanya kwa sababu kina tija kinaweza kikasaidia. Lakini pia nakumbuka wakati wote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli mara kadhaa ameendelea kuhimiza na kusisitiza kwamba ametuamini sisi kama viongozi, na kupitia nafasi zetu tunalo jukumu la kutumia uzoefu wetu, kutumia ubunifu wetu, kutumia maarifa tulionayo, kutumia elimu tulionayo kuweza kuleta mabadiliko. Na nimetembelea baadhi ya maeneo na nimewahi kusoma pia katika taifa la China. Niliwahi kutembelea pia baadhi ya miji ambayo ni ya mifano na imechukua tuzo kwa kuhifadhi mazingira vijijini lakini na mijini. Na bahati nzuri ninamwakilisha Mheshimiwa Rais katika kipande cha ardhi ya tarafa ya Itiso. Kwa hiyo nikaona pengine nitumie uzoefu wangu, maarifa yangu niliyoyapata kwenye taifa hilo la China kwa baadhi ya maeneo kuanzisha hapa, kwamba unapomshauri mtu wewe umefanya. Kwa hiyo nimeliona hilo, ndio maana pia wakati mwingine nimeona nitumie mbinu mbadala ya kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo nina hakika kwamba ninalolifanya swala hili ni sehemu pia ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na imekuwa ni maelekezo pia ya serikali na ni mpango mkubwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivi pia ninafanikisha sehemu ya matamanio, lakini pia hitaji la Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Masikitiko yangu hasa ni swala hili la, kwa mfano, tarehe 21 Disemba mwaka 2017 Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mikono yake alipanda mti katika eneo la Mzakwe pale jiji la Dodoma, ikiwa ni ishara ya kampeni ya Dodoma ya Kijani. Lakini pia waziri mwenye dhamana wakati huo na alifanya hivyo hivyo, na mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Dr. Bilinith Mahenge naye alifanya hivyo hivyo na viongozi wote, ikiwa ni ishara ya kueneza kile kilichofanyika. Lakini kilomita kadhaa kutoka Mzakwe uelekeo wa kuja njia ya Chemba, kwa maana Chemba Babati, ambako unakuja kuanza kwenye tarafa yangu ya Itiso, kuna mahala unaingia kwenye msitu maarufu unafahamika kama Mtungutu, kwenye hifadhi ya msitu wa Chenene Mashariki na Chenene Magharibi. Pale unaanza kuingia kwenye tarafa ya Itiso. Masikitiko makubwa ni kwamba tunafanya kampeni ya kupanda miti, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wanakata miti. Kwa hiyo unapanda mti mmoja, wengine wanakata miti minne. Maana yake ni nini? Ni kwamba hatusongi mbele, tunarudi nyuma, tunarejea nyuma. Swala hili limekuwa ni kero kubwa na ni kikwazo kikubwa na linasikitisha sana. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo tumefanya, kwanza nadhani pia nakumbuka mkuu wangu wa wilaya alikuwa ni miongoni mwa ujumbe uliotembelea tarafa hii ya Itiso. Ni sehemu ya msafara wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyekuja na kamati ya ulinzi na usalama mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2019, wakipitia kwenye maeneo ya tarafa yangu, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya kutembelea hifadhi mbalimbali za misitu. Na moja kati ya jambo ambalo kwa kweli limekuwa ni kero ni baadhi ya wananchi kujihusisha na swala la kuvamia hifadhi na kukata miti, lakini hawaishi kukata miti, wanachoma mikaa. Wakala wa huduma za misitu kwa maana ya TFS wamefanya juhudi kubwa na wamekuwa wakiwa ni sehemu kubwa ya kufanya doria katika maeneo haya. Pamoja na juhudi nzuri zinazofanywa na TFS, bado kumekuwepo na changamoto ya watu hawa ambao wanaingia msituni na kukata miti. Baada pia ya maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba moja, tunatoa elimu kwa wananchi, jambo ambalo pia limekuwa likiendelea kufanyika, na kuwahimiza kuacha kabisa kukata miti na kuchoma mkaa, kuvamia hifadhi. Lakini jambo jingine ni kuona namna ya kuvunja vunja soko hili la mkaa, maana ukipita kwenye pembezoni mwa msitu wa Mtungutu utakuta kuna gunia za mkaa zimejaa pale, na sisi viongozi tupo, afisa tarafa nipo na viongozi wangu wapo. Sasa unapokuta kitu kama hicho kipo na kinaficha mazuri yote ambayo unayafanya kwenye eneo lako. Kwa hiyo ni swala ambalo limekuwa likinisikitisha, lakini nimechukua hatua. Kwanza nimetembelea maeneo hayo, nilikutana na vijana hao wanaoshiriki na watu wote wanaoshiriki katika miti, baadhi yao tukazungumza, nikawaelekeza, lakini tukaona tuwashauri kwamba waachane na swala zima la kukata miti na badala yake sisi kama serikali tutaangalia namna ya kwa kushirikiana na TFS, lakini pia na wilaya na halmashauri za wilaya zetu kwa maana ya Chamwino na Bahi, kuona namna ya kuwasaidia watu hawa kupata mizinga ya nyuki ili wawe marafiki na mabalozi wazuri wa kuitunza hiyo misitu badala ya kuiathiri hiyo misitu na kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kasi. Na niliwakumbusha wananchi wangu kwamba tarafa ya Itiso ni miongoni mwa tarafa au maeneo ambayo yana ukanda mzuri wa mvua na watu wanalima kweli. Lakini baraka hizi zinapatikana kutokana na uwepo wa mazingira mazuri. Kwa hiyo kitendo cha kufanya uharibifu wa mazingira ni kuchochea uwepo wa mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo mwisho wa siku yatapelekea kukosekana kwa mvua, ambayo wananchi wetu wengi asilimia kubwa wanategemea mvua hiyo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo watu tumejaribu kuwaelimisha, lakini bado watu wameendelea kukaidi. Sasa tumeona tutafanya vikao, tumekutana kuweka mikakati mingine ya ziada. Kwanza kukomesha soko la wale watu wote wanaouza mkaa. Yapo magari ya serikali yanapita pale, yanasimama, yananunua mkaa. Wapo watu wa kawaida wanasimama wananunua mkaa. Kwa hiyo ukianza pia kuwakamata wale watu utakuwa ni sehemu ya kuvunja soko la mkaa. Lakini jambo jingine nimewatangazia wananchi kupitia kwa serikali zao za vijiji, kupitia kwa wenyeviti wao vitongoji, kuambia watu waache, maana imefikia hatua wananchi hawa wameacha kulima, wanaendelea kukata mkaa, kutegemea mkaa katika shughuli za kujikwamua kiuchumi, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tumesema kwamba swala hili hatutalifumbia macho, Na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na sisi viongozi tutalisimamia swala hili kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye anaendelea kukata miti, kuchoma mkaa katika maeneo ya msitu wa Mtungutu kwa maana ya Chenene Mashariki lakini na Chenene Magharibi. Eneo kubwa la msitu huu kwa upande wa pale liko kwenye tarafa yangu. Kwa hiyo afisa tarafa pia sijisikii amani kuona watu wanaendelea kuharibu mazingira wakati kampeni ya kitaifa, kampeni ya kimkoa, kampeni ya kiwilaya, kampeni ya tarafa inaelekeza na tunaendelea kupanda miti. Sasa hauwezi ukaona mtu anapanda mti alafu mwingine anakata mti. Kwa hiyo swala hili tumelisema na tumetoa maelekezo na sisi viongozi kusimamia kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu kutumia mbinu mbadala zilizopo, lakini pamoja na juhudi za TFS sisi kama viongozi tunaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba yeyote ambaye ataendelea kukata miti na kuchoma mkaa tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Jambo hilo nimewaelekeza watendaji wangu, jambo hilo nimewashirikisha madiwani wangu, jambo hilo nimewashirikisha viongozi wote wa tarafa yangu, lakini jambo hilo nimehakikisha kwamba wananchi wangu wa tarafa ya Itiso wote wanapata taarifa hizo na kuhakikisha kwamba wote tunashikamana kukemea swala zima la uharibifu wa mazingira. Na jambo jingine nimeelezwa kwamba baadhi yetu sisi viongozi ni watu ambao tunashiriki kwenye swala zima la kukata miti, lakini pia wengine tunashiriki kwa ajili ya kuchoma mkaa na wengine tunashiriki kuuza na kusafirisha mkaa. Sasa tutaanza na viongozi hao ambao tutawabaini kwamba wanashiriki kwenye swala zima la kusafirisha mkaa, la kukata miti na kuchoma mkaa. Ukianza na viongozi na hao wengine hao watashindwa, lakini huwezi kukamilisha, huwezi kufanikiwa juhudi na kampeni za kupambana na swala zima la uharibifu wa mazingira kama sisi viongozi hatubadiliki. Ni lazima sisi viongozi tubadilike ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia adhima ya kuifanya Dodoma, mkoa wa Dodoma, tarafa ya Itiso, wilaya ya Chamwino kuwa ya kijani.
Naitwa Loida Jackson Filima, niko tayari kuungana na afisa tarafa wa tarafa ya Itiso katika zoezi la upandaji miti, mwanafunzi mmoja mti mmoja.
Na afisa tarafa wa tarafa ya Itiso katika kampeni ya upandaji miti, mwanafunzi mmoja mti mmoja.
Tunashirikiana na afisa tarafa wa tarafa ya Itiso katika kampeni ya upandaji miti, mwanafunzi mmoja mche mmoja.
Kwa hiyo mimi kama kijana namsapoti afisa tarafa wa Itiso, nikianzisha na mimi kampeni kwa vijana wangu wenzangu kama mimi kuweza kutekeleza mawazo aliyoanzisha afisa tarafa Itiso. Na mimi nasema kijana mmoja mti mmoja.